Unapotaja nyimbo maarufu zaidi katika Ukristo, basi huwezi ukaacha kuutaja wimbo wa Bwana Mungu nashangaa kabisa. Huu ni wimbo unaoshika namba 2 katika umaarufu, ukifuatia tu mara baada ya wimbo wa Amazing Grace. Lakini cha ajabu ni kwamba wimbo huu haukutungwa kama wimbo, lakini lilitungwa kuimbwa kama shairi. Leo nitakuletea historia iliyofanya kutokeza kwa wimbo huu na mpaka wewe leo unautumia kumtukuza na kumsifu Mungu. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa zaidi kutoka 77 Ministries. Wimbo huu ulitungwa mwaka 1885 na Bwana Carl Boberg. Alipoulizwa ni nini kilichomsukuma mpaka kutunga wimbo huu wenye nguvu, alisimulia kisa kifupi akisema, siku moja tulikuwa tumetoka katika ibada ya alasiri, nikiwa mimi pamoja na rafiki zangu. Ulikuwa ni wakati ambao mazingira yetu yote yalikuwa ya kijani, kila kitu kilikuwa kinapendeza. Jua la alasiri lilifanya mazingira yaonekane vizuri sana. Lakini ghafla hali ya hewa ikabadilika. Anga likawa jeusi, mawingu yakaanza kujikusanya, hali ya hewa ikanuna. Tukaanza kusikia ngurumo na radi. Kila hatua tuliyokuwa tukipiga mbele, ngurumo na radi ziliongezeka mpaka ikafika mahali tukahisi tunatikiswa. Ikafika mahali tukafikiria kwamba hatuko salama, ni lazima tutafute mahali pa kujificha. Basi ikabidi tutafute mahali pa kujificha mpaka ngurumo zile zitakapotulia. Kwa bahati nzuri, baada ya muda mfupi zile ngurumo zilitulia. Nilipofika nyumbani, ilibidi nifungue madirisha. Nilipofungua madirisha, upepo mzuri ulioanza kupiga ukaanza kuingia ndani. Upepo ule mzuri ulifanya miti iyumbe kwa utaratibu. Ndege wakaanza kuimba sauti nzuri zenye mpangilio. Angani kukaonekana upinde mzuri wa mvua, na kwa mbali nikasikia sauti ya kengele ya kanisani ikiita watu kufanya ibada. Mkusanyiko wa mazingira haya ukanifanya nifikirie sana ukuu wa Mungu. Hatimaye nikachukua karatasi kuanza kuandika maneno ya wimbo huu, Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Bwana wangu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baada ya kuandika wimbo huu, Bwana Boberg aliupeleka wimbo wake kwa wachapaji. Walipouchapa, Bwana Boberg hakuendelea kuufuatilia sana, mpaka siku moja aliposafiri kwenda eneo lingine, akakuta watu wanautumia wimbo wake katika ibada. Wimbo huu ulianza kubadilishwa kutoka kuwa shairi ukawekwa kuwa wimbo, na baadaye ukaanza kutafsiriwa katika lugha mbalimbali. Ukatoka kwenye lugha ya Kiswedish ukaenda mpaka kwenye lugha ya Kirusi, ukafika mpaka Ukraine, ukafika Ujerumani na hatimaye ukafika mpaka Marekani. Baada ya kutoka hapo sasa ndipo ukaanza kusambaa maeneo mengi ya dunia, na hata leo sisi kwa Kiswahili tunao wimbo huu unaoitwa Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Mambo gani tunajifunza kutoka katika stori ya wimbo huu? Tunapopitia katika dhoruba halafu tukafikiria jinsi ukuu wa Mungu ulivyo, tunatiwa moyo na tunabarikiwa zaidi. Na pia si tu kwamba tunabarikiwa sisi wenyewe, tunaweza kuwa kama Boberg ambaye alipobarikiwa akajikuta anatunga shairi ambalo lilikuja kuwa wimbo unaobariki mamilioni ya watu ulimwenguni. Ni jambo gani lingine umejifunza katika kisa hiki? Niandikie kwenye comment hapo ili na mimi nifahamu. Nikualike kubonyeza alama ya like ikiwa umebarikiwa na kisa hiki. Mwisho kabisa nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa na visa vingi kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.